Rais Donald Trump amesema Marekani itawapeleka wanajeshi zaidi Afghanistan, akibadilisha ahadi yake ya hapo kabla ya kufikisha mwisho kwa haraka vita virefu kabisa vinavyoihusu Marekani, huku akiikaripia Pakistan kwa kuwaficha wale aliowaita wanaotaka kuleta vurugu.
Pakistan has much to gain by partnering with our in Afghanistan. Maximize sanctions and other financial and law enforcement.
Rais Ashraf Ghani wa Afghanistan ameupongeza mkakati huo wa Trump. Watu wanne wanaotuhumiwa kuwa wahusika wa kundi la Waislamu wenye itikadi kali lililofanya shambulio la gari na kuwaua watu 13 mjini Barcelona wiki iliyopita wamefikishwa mahakamani leo. Ni siku moja baada ya anayeshukiwa kuwa dereva kuuawa na polisi. Polisi walimuua Younes Abouyaaqoub mwenye umri wa miaka 22 ambaye aliendesha gari lililowagonga watu katika mtaa maarufu wa Las Ramblas mjini Barcelona. Mahakama ya juu India imesema utamaduni wa wanaume kuwapa wake zao talaka za papo hapo bila kufuata utaratibu wa Kiislamu unakwenda kinyume cha sheria. Imeitaka serikali kutunga sheria ya kuzuia utamaduni huo. Hii ni kutokana na kesi ya wanawake 7 waliopinga kupewa talaka tatu kwa kuzingatia utaratibu. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limetoa wito wa kufanyika mazungumzo ya kitaifa yanayozihusisha pande zote nchini Sudan Kusini. Limesema matatizo ya kiutu nchini humo yanaweza tu kutatuliwa kupitia suluhisho la kisiasa. Zaidi ya raia 1800 wamekimbilia Uganda kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini. Na mamilioni ya Wamarekani walishuhudia tukio la mwezi kuliziba kabisa jua. Ni tukio la kwanza la aina hiyo kushuhudiwa nchini Marekani katika kipindi cha miaka 99. Giza lilitanda kwa muda wa dakika 2 hadi 3 hivi.